Tunaomba. Naomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asanti, maana umekuwa pamoja nasi katika kipindi ambacho kimepita. Tunakushukuru Bwana, tunapoingia katika kipindi cha jioni ya leo, tunaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote Bwana, nitumie mtumishi wako kama chombo, ujumbe na mafungu ambayo nataka watoto wako walihubiri wakapate kusikia. Naomba Bwana ukanikumbushe niyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, pamoja na msomaji ambaye tunasaidiana, Bwana kambariki, na wote ambao wanasikia sauti hii wakiwa mahali popote walipo, Kristo wajalie neema ya kuweza kusikia ujumbe huu, uchome mioyo yao ili wakapate kujitoa kikamilifu mbele ya uso wako. Mapenzi yako yatimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini, amen. Asante sana wapendwa, tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametuhifadhi na ametuweka hai ili tuweze kuendelea kusikia sauti yake anaponena nasi. Tumekuwa tukiendelea kuangalia ujumbe na safari yetu ilianzia katika kitabu cha Ufunuo 13, ujumbe ambao Mungu anataka usikie. Tunajikumbusha Ufunuo 13 aya anza aya yake ni ya kwanza, mtumishi. Ufunuo 13 aya yake ni ya kwanza. Kuna maneno ambayo maandiko matakatifu yanasema.
13 aya ya kwanza, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Ehe. Sawa? Ndio. Ehe. Hii ni kitu ambacho Yohana wa Patmo alionyesha na iko katika maandiko matakatifu. Lakini unajua kwa bahati mbaya watu wa siku hizi hawasomi Biblia. Wanangoja kusomewa tu maandiko machache machache na wahubiria habari ambazo zinawapendeza. Wakienda nyumbani wanasema haya, yule mhubiri amehubiri vizuri, yule mtu ametia mafuta. Lakini ujumbe ambao ni wa wakati kama huu watu hawana habari. Ndio sababu unaona vitabu, kuna vitabu havisomi ndani ya Biblia. Kitabu cha kwanza cha Danieli hakisomi na watu, na kikisomwa na watu mtumishi, kinasomwa Danieli 3:21 kwamba Bwana atawaokoa kutoka kwa shida zenu.
Ndio.
Hapo ndio wanasoma. Na kitabu cha pili ambacho watu wasomi, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Na kama watu watasoma, wanasoma tarehe 14 mwezi wa pili, Valentine's Day, wanaanza kuangalia wakileta uchafu katika Biblia. Na kitabu cha tatu ambacho kisomwi ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana akisomwi, watu wanaambiwa ni kitabu kigumu, ni kitabu ambacho kimefungwa. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 10. Barikiwa mtumishi.
22 aya ya 10.
Wanaambiwa ni kitabu kimefungwa, eti kwamba kitasomewa mbinguni. Sikiliza, mbinguni hakuna cha Bible study, mbinguni tunaenda kusherehekea pamoja na Yesu. Wanaambiwa ni kitabu kilifungwa. Ndio maana unapofundisha ujumbe kama huu, Ufunuo 13, watu wanashangaa, hii ni mambo gani? Soma mtumishi.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Ndio. Ehe. Kwa hiyo Yohana Patmo aliambiwa atie muhuri.
Hapana.
Hakuambiwa atie muhuri, lakini watu wanaambiwa kitabu hiki ni kitabu ambacho kimefungwa, hauwezi ukaelewa, na ni uongo. Mungu amefunua kila kitu, ameweka siri zote katika maandiko matakatifu. Ndio sababu anakuambia hivi, Isaya 34:16 mtumishi.
Isaya 34.
Unajua utaona mtu anakabidhiwa mpaka Biblia, shika Biblia, enda uko unasoma, lakini asomi. Mtumishi, hata tukiwa shuleni tulikuwa tunaona watu walikuwa wanakuja na makatoni yamejaa tu Biblia za blue, shika shika shika.
Ndio. Ndio.
Wewe ukishapatiwa unaenda unaweka kwa kabati juu.
Ndio.
Utapata mtu ako na Biblia ya 2000 amenunua mwaka wa 2000 mtumishi.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hiyo Biblia ni mpya, ni kama imetoka kwa duka jana.
Ndio.
Shida iko wapi? Haisomwi. Hiyo ndio shida. Ndio sababu unapoleta ujumbe kama huu watu wanashangaa, haya, hii ni ujumbe gani? Sema mtumishi.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hey. Sasa swali ni moja, kama hautatafuta katika kitabu cha Bwana ujumbe huu itakuwa ni vigumu.
Hawezi.
Ujumbe huu ukisoma unasema ya huyo ni Biblia, hao watu wako na Biblia yao. Yaani utakuwa unashangaa, hao watu wako na Biblia yao, lakini si yao, ni ile ile moja tu ambayo unasoma. Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Mkasome.
Sawa?
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ehe. Sawa. Hey. Kwa nini? Alafu Ufunuo 13 aya yake ni ya kwanza. Angalia, Mungu anasema tusome katika kitabu chake, tukasome Biblia takatifu. Hakuna kitabu kingine dunia hii ambacho kimesheheni ukweli na mafundisho Na mashauri kama Biblia? Hakuna mtumishi.
Ndio.
Biblia peke yake ndio kitabu kinaonekana kiko peke yake, ni kitabu cha kipekee. Tuliona ndio kitabu kinaanza na mwanzo na kinaisha na Ufunuo. Biblia peke yake. Vitabu vingine vyote viko na mambo ambayo ni hatari hatari, mtumishi. Kwa hivyo kitabu hiki cha Ufunuo kinaanza kwa kusema namna gani? Ufunuo 13 aya yake ya kwanza, soma.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Sawa? Ndio. Ehe. Hey. Sawa. Na alikuwa na majina ya makufuru. Tunaanzia hapo mtumishi.
Ndio.
Maandiko yanasema mnyama huyu kwa kuonekana kwake na alikuwa na majina ya makufuru mtumishi.
Ndio.
Sasa lazima watu tueleze watu kukufuru, watu tuweze kuelewana. Kukufuru ni kumaanisha kitu gani? Kukufuru, unaposikia yule wana amekufuru mtumishi, ama yule jamaa amekuwa kafiri.
Ndio.
Kafiri unajua inatokana na neno kukufuru mtumishi, maana amekufuru, amekufuru nini?
Ndio.
Na kukufuru maana yake ni gani? Hebu tusomee Yuda 1 aya yake ni 4 mtumishi.
Kitabu ni cha Yuda.
Sijui ni 4 ama ni 3. Wewe unajua zaidi, uko na maandiko matakatifu au Biblia. Angalia, unaposikia mtu amekufuru, amekufuru nini? Na kukufuru inaleta na nini? Na ni nini inasababisha watu kukufuru? Ndio mnyama huyo aonekane ako na majina ya makufuru. Soma mtumishi.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ehe. Na usikilize vizuri, kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilia neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Aha. Hao watu wanaitwa makafiri. Ehe. Sawa. Hao wanamkana yeye aliye peke yake Mola.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hao ndio wanaitwa makafiri. Kwa sababu gani mtumishi?
Ndio.
Wamekataa Bwana, amemkataa Yesu Kristo, wanaitwa ni makafiri. Yaani wame replace mtumishi sehemu ya Yesu, wanaondoa Yesu, wanajiweka pale, wamekufuru.
Ndio.
Ndio sababu maandiko inaita ni makafiri. Na wanaingia kwa njia gani? Wagalatia 2:4. Aya, mtumishi, unajua hii aya imekuja sasa. Unajua tunaomba Mungu atukumbushe. Mungu ni mwaminifu, barikiwa. Angalia, Mungu ni wa ajabu, ukimwomba kitu anakujibu.
Amen.
Yaani Mungu Bwana apewe sifa. Hawa wanaitwa makafiri, wanachukua sehemu ya Mungu, wanaondoa Mungu, wanajiweka pale, wanaitwa makafiri. Na kuna kitu wanafanya. Soma mtumishi, hao watu wanakuja kwa njia gani? Soma.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo,
Hao ni ndugu za uongo.
ni ndugu za uongo.
Ngoja kidogo, sijui ni betu imekuja hapa mtumishi. Watumishi shikeni. Watumishi mko wapi? Ala. Sijui ni betu. Mbona nataka kuharibu wahai kijana? Haya, 1 2 mtumishi.
Naam.
Ati hao watu wanajiingiza kwa siri. Na hao watu tumeona maandiko yanaita makafiri. Soma sasa.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo
Hao ni ndugu za uongo.
walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu.
Waliingizwa kwa siri. Ndio tulio. Kwa hivyo walijiingiza kwa njia gani?
Kwa siri.
Sio kwa njia ya uwazi.
Hapana.
Uelewe vizuri. Walijiingiza kwa njia ya siri. Ndio sababu kwanza wanaitwa makafiri. Wamereplace Yesu. Mahali Yesu yuko, wanamuondoa Yesu, wanakaa hapo. Ndio maana maandiko yanawaita makafiri. Na wamejiingiza kwa njia gani? Maandiko yanasema ni kwa njia ya siri. Huwezi ukajua sasa sana, lazima ufunuliwe. Ndio sababu maandiko yanasema unabii lazima uhubiriwe mtumishi, watu wakapate kujua na kusikiliza.
Ndio.
Ndio sababu unaona mnyama huyu alikuwa amejaa majina ya makufuru. Sasa kukufuru ni kufanya nini? Sehemu ya kwanza kukufuru ni kufanya nini mtumishi?
Ndio.
Yohana 10 mstari wake ndio 30. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Sehemu ya kwanza kukufuru. Kukufuru sehemu ya kwanza ni kufanya nini? Soma mtumishi.
Inasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Ndio. Yesu akasema mimi na Baba tu umoja. Alafu
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wayahudi waliposikia Yesu amesema mimi na Baba tu moja, wakakota mawe ili wampige. Alafu Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi Nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Ehe. Sawa.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ni kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Wayahudi wakamjibu wakamwambia Yesu, sikiliza Yesu, kwa ajili ya kutulisha mikate watu 5,000, kwa ajili ya kufufua wafu akina Lazaro na mtoto wa Jairo, hatukupigi kwa mawe. Soma.
bali kwa kukufuru,
Bali tunakupiga kwa mawe kwa sababu ya kukufuru.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Ehe. Kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kwa hivyo mwanadamu akijifanya Mungu, huyu amefanya nini mtumishi?
Amekufuru.
Na ndio sababu kuona katika mnyama huyu mtumishi, katika mnyama huyu ako na majina ya makufuru.
Ndio,
Kumbe hapa mtumishi, kuna mwanadamu ako hapa amechukua sababu nafasi ya Mungu, anajifanya Mungu, ameshakuwa kafiri. Kuna mwanadamu ako hapa anajifanya Mungu, na tuliona mnyama anasimamia ufalme. Kwa hivyo kuna mwanadamu katika ufalme huu ambaye amechukua nafasi ya Mungu, anajifanya Mungu na anajiita Mungu.
ndio.
Kukufuru sehemu ya pili. Luka 5:21.
Kitabu ni cha Luka.
5:21. Na wale wanaandika Marko 2:7 pia unaweza ukaandika hiyo. Mtumishi, hata ile ukashika mwanzo hiyo utasoma tu. Iwe ni Luka ama Marko utasoma hiyo, soma.
Inasema 5:21.
Ndio.
Wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Wakisema nini? Ni nani huyu asema maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ehe. Unajua Wayahudi hawakumuelewa Yesu.
Ndio,
Wayahudi hawakumuelewa Yesu. Wayahudi waliona Yesu ni kamutu tu kametokea Nazareti, mtumishi.
ndio.
Ndio sababu alikuwa anafanya mambo, anauliza huyu kijana wa Yusufu, na hata umbo lake tunawajua na ndugu zake tunawajua, anatuambia kitu gani? Ndio unaona siku moja Yesu akawafundisha na akawaambia, sikizeni, hata Ibrahimu baba yenu, unayesema ni baba yenu, alifurahia alipoona siku yangu na akafurahia sana. Wazee wakamwambia, kijana, ngoja kidogo, wewe hata miaka 50 hujafika na unasema umemwona Ibrahimu. Yesu aliwajibu namna gani? Yohana 8:58. Wayahudi hawakumuelewa Yesu. Sikiliza.
Inasema hivi,
Na mpaka saa hii kuna Wayahudi wa kiroho mtumishi hawamuelewi Yesu.
ndio kabisa.
Wanaona Yesu ndiye jamaa alitokea hapa ako na mwanzo wake. Soma.
Wanavaa kanzu kweli kweli kama Wayahudi. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Ehe. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu asijakuwako.
Unajua naongea na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, watu ambao wamesoma mtumishi, watu wako na vyeti, madigrii na madiploma.
Ndio. Maulama.
Maulama wamesoma vizuri. Anawaambia yeye Ibrahimu asije kuwako.
Mimi niko.
Yesu alipotaja hivyo wakafanya nini? Teremka na andiko.
Inaendelea kusema basi akawaambia, amin amin nawaambia Yesu, yeye Ibrahimu asijakuweko mimi niko.
Ndio.
Basi wakaokota mawe.
Angalia, hawakungoja waanze mjadala tena na Yesu. Hawakutaka mjadala tena. Yesu alipotaja tu kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Hakusema kabla Ibrahimu hajakuweko nilikuweko, maana angeteleza aseme nilikuweko, basi angekuwa na mwanzo. Sijui kama tunaelewana mtumishi.
Ndio.
Yesu angelisema kabla Ibrahimu hajakuweko nilikuweko, angekuwa na mwanzo. Lakini Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Inamaanisha kitu gani? Amekuweko milele zote. Yesu hana mwanzo na Yesu hana mwisho wa siku zake.
Amin.
Yesu ni Mungu kabisa. Wayahudi hawakumuelewa. Ndio sababu maandiko akasema wakafanya kitu gani? Mtumishi soma. Wayahudi
Inaendelea kusema, basi wakaokota mawe ili wamtupie,
wakaokota mawe ili wamtupie.
lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Hata wewe kama unakula ugali na miwa, unafikiria ni kwa sababu gani walitaka kupiga Yesu kwa mawe? Hata wewe fikiria hiyo. Wayahudi hawakumuelewa Yesu mtumishi.
Ndio.
Maana Yesu ndiye muumbaji. Yesu ni Tito 2:13. Tito 2:13.
Tito 2:13.
Yesu ni Mungu na huwezi pinga. Mimi bado sijaiona mtu anaweza pinga hiyo hoja mtumishi.
Ala hapatikani.
Ati Yesu si Mungu, umetoa wapi? Unajua imetokea mpaka hata miongoni mwa Wakristo wengine mtumishi.
Ndio.
Jehovah Witness wakiwepo wanasema Yesu ni kiumbe tu. Yesu ni malaika aliyepandishwa cheo. Is an exalted angel. Wanasema hivyo mashahidi wa Yehova. Na wengine wanasema mtumishi, wanaofuata elimu ya Arian na Arius na Semi Arian wanasema Yesu ana mwanzo.
Ndio.
Kuna wakati Baba alikuwa tu peke yake, lakini akaumba Yesu. Na alipoumba Yesu sasa Yesu na Baba wakatumia roho moja. Angalia makufuru. Sasa roho akaanza kutumika, yani vitu ambavyo haviingiani kabisa, hata huwezi explain hiyo kitu.
Hatari.
Wamejaa duniani tu, wanasema Yesu ako na mwanzo, alitoka kwa kifua cha Baba, kama vile Maria, sio Mariamu, Eva, kama vile Hawa alitoka kifuani kwa nani? Kwa Adamu. Wanasema hivyo ndivyo Yesu alitoka. Yesu ako na mwanzo wake. Watu wanafundisha hivyo. Aya, nyie mjasikia bwana. Simtembee na muangalie, musome vitu msikie. Wanafundisha hivyo. Yesu hakuweko mwanzo. Yesu alianza tu kuexist baada ya Baba kumuumba, kumtoa katika ubavu wake, na alipomuumba akampatia urithi. Yesu akarithi kutoka kwa Baba.
Hatari sana.
Hao ni Wayahudi wa kiroho na Mafarisayo wa kiroho. Mtumishi, unasoma wapi?
Ndio.
Soma.
Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa. Nani? Mungu mkuu. Hiyo andiko nani anaweza pinga hiyo?
Hakuna
Hiyo ni ya kwanza. Sijui ni tena pili.
toa kabisa, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
9:5 kitabu cha Warumi. Sawa? Katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mkuu, Mungu mkuu milele.
Nani? Mwenye kuhimiliwa.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ni andiko la pili, inasema mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Kristo. Kwa jinsi gani, mwalimu wangu?
Yake mwili.
Wacha tuulize, hao mababu ni wapi? Yeremia 10:16.
10:16 kitabu ni cha Yeremia.
Yaani ukipiga magoti na umuombe Mungu, umwambie Mungu niongoze, atakuongoza katika kweli yote. Lakini ukijaa kiburi kwamba mimi ninajua kuliko wengine, kiburi kinakufyeka, unaanguka chini na unakuwa ni mtu wa kupotea. Soma mtumishi.
Inasema yeye fungu la Yakobo
Ndio. Sasa sikiliza andiko hiyo vizuri na uniambie ni nani ataweza pinga hiyo andiko. Andiko linasema yeye fungu la Yakobo.
siye kama hawa,
Sie kama hao ambao wanaabudiwa kwenye Mount Kenya na kwenye majumba mengine, sijui kwenye milima wapi. Sio kama hawa.
maana ndiye aliyeviumba vitu vyote,
Huyo fungu la Yakobo, maandiko anasema ndiye aliumba vitu vyote. Nasubiri Jehovah Witness anaweza kuja kuchallenge hiyo. Ndiye aliyeviumba vitu vyote.
Na Israeli ni kabila ya urithi wake.
Na Israeli ni kabila ya urithi wake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Ndiyo imekauka hivyo. Kwa hivyo Wayahudi hawakumwelewa Yesu. Yesu aliposema mimi na Baba tu moja, wakaona huyu kijana huyu anaenda vibaya mtumishi, wakaokota mawe.
Wengine walisema amechizi.
Ala, Yesu aliposema kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko, wakaokota tena mawe. Maana hawakumuelewa Yesu, maana Yesu ni Mungu 100 kwa 100. Yesu. Mtumishi, unasoma hapo?
Ndio. Hapana, nilikuwa nataka kusema jamaa zake walikuwa wanafikiria yeye ni mwenda wazimu.
Uko hapo?
3:21 inasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili.
Si usome. Walipopata habari. Unaona wale hapo Yesu. Ambia watu umesoma kitabu gani mtumishi?
Marko 3:21.
Hapo anamuelewa Yesu. Ndio sababu unaona wengine ukisema Yesu ni Mungu, ndiye muumbaji, anasema hata wewe uko na wazimu.
Hata yeye ni mwenda wazimu.
Ueleweki vizuri. Hata ukisoma Luka 17, yaani mtumishi, maandiko ni mengi yamejaa katika Biblia ambayo unaweza thibitisha Yesu ni Mungu.
Ndio. Naam.
Lakini labda kama uko na kichaa, labda ueleweke eleweki, ndio utasema Yesu si Mungu. Wengine anasema ni nabii tu kama wengine. Wengine anasema ni kiumbe. Wengine anasema sijui ni malaika, sijui angalia, maandiko anasema Yesu ni Mungu 100 kwa 100, hakuna anaweza pinga mtumishi.
Ndio.
Kwa hivyo katika system hii, katika ufalme huu, tutakuja kuona ufalme huu ni aina gani. Uko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu katika ufalme huu mtumishi.
Ndio.
Kukufuru sehemu ya tatu ni gani? Kukufuru sehemu ya tatu. Ufunuo 13 aya yake ni ya 5 na 6.
Ufunuo 13:5 na 6.
5 na 6. Ndio.
Haya, Biblia inasema hivi. Inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Angalia mtumishi, uko Ufunuo ngapi?
Ndio. 13:5.
Anzia aya yake ni ya 3.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
Mmoja ya vichwa ya huyu mnyama kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
na pigo lake la mauti likapona.
Sawa?
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Angalia kichwa chake, jeraha lake la mauti lilipopona, maandiko yanasema dunia yote, hata Liberia ikiwemo mtumishi, hata Marekani, hata Afghanistan, hata South Africa, hata Somalia, dunia yote ikastaajabia huyu mnyama
Ndio. Wakamsujudu yule nyoka,
na wakamsujudu yule nyoka. Nyoka ni nani? Ni Ibilisi, shetani marohoni. Wakamsujudu yule nyoka.
wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Kwa hivyo joka ambaye ni shetani ndio alipatia huyu mnyama uwezo wake,
Na wakamsujudu yule mnyama
wakamsujudu. Dunia yote ikasujudia huyu mnyama wakisema,
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
angalia, na sasa nataka kuonyesha vile wanamsujudia. Wakasema dunia yote, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani awezaye kufanya vita na huyu mnyama?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno ya makuu
Huyu mnyama akapewa kinywa cha kunena maneno makuu.
ya makufuru.
Kumbe maneno hayo ni ya makufuru. Na ndio sababu Danieli anapoonyeshwa mnyama huyu mtumishi, anaonyeshwa kwa jinsi ya pembe iliyoshuka, iliyokuwa ndogo mtumishi, pembe iliyokuwa ndogo ambayo iliinuka na ikang'oa pembe tatu: ufalme wa Medi, ufalme wa Gadi, ufalme wa Heruli, ufalme wa Vandals na ufalme wa Ostrogoth.
Ndio, ndio,
Maana ulipoinuka, Danieli anapoonyesha mtumishi katika ufalme huu, ufalme wa Kirumi ulikuwa na pembe 10.
ndio,
Danieli 7, enda pale kwanza mtumishi, barikiwa.
ndio.
Danieli 7 mstari wake ndio 24. Danieli anapoonyeshwa ufalme huo anaonyeshwa kwa njia tofauti, na yote inaingiana kwa pamoja. Soma mtumishi.
Inasema hivi 7:24, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Hey, habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo. Kumbe ni ufalme huu, ufalme huu wa Kirumi, pataondoka mataifa 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Kumbe katika ufalme wa Kirumi pataondoka mataifa 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
na atakuwa mbali. Ndio sababu unaona ufalme huu uko mbali na hao falme zingine, utakuwa mbali na falme hizi zingine. Mtumishi, ufalme gani? Hizi falme zilizotokea ni gani? Angalia, falme hizi ni mataifa ambayo yalitokea. Faransa iko, Italia iko, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, Ostrogoth, Heruli na Vandals. Mataifa haya matatu hayako, lakini haya mengine 7 yako. Kwa sababu gani? Haya 7 yalikubaliana na sera za ufalme huu mdogo ambao ulitokea mwisho. Haya mataifa mengine 7, haya 7 mtumishi, England, Switzerland, Germany, Switzerland, hawa wako duniani mpaka sasa kwa sababu walikubaliana na sera za ufalme huu mdogo uliotokea.
Ndio. Ndio.
Maana ulikuja ukajifananisha na ufalme wa Mungu. Pembe ndogo mtumishi, sijui tuende njia gani, sijui tuende njia gani.
Ndio.
Mtumishi utaniongoza, barikiwa. Sijui tutapita njia gani. Angalia
Ndio.
angalia falme hizi tatu kwa nini zinang'olewa na falme hizi zingine zinabaki? Angalia mataifa haya yako duniani. Ndio sababu unaona mpaka sasa ukitaka mambo yako yafaulu vizuri lazima ukubaliane na mataifa haya, ukubaliane na England, Germany mpaka France.
Ndio. Ndio.
Ukikubaliana nayo mambo yako yataenda vizuri.
Unapata msaada.
Lakini ukikatana nao brother, utaumia. Ndio sababu unaona dunia yote lazima hawa wakuwepo. Mtumishi, kwa njia rahisi ndio watu wanielewe.
Ndio. Naam.
Hata kwa michezo tu sports za kawaida, kuna sport itakuwa sawa bila England.
Ndio. Hakuna. Hapo kuna Manchester,
Hapa kuna Manchester, kuna gani nyingine?
kuna Arsenal, Chelsea.
Nasikia watu wanapenda mpaka Lionel.
Ndio.
Unasikia Kariuki amepiga mwenzake kwa sababu gani? Alimchekelea maana Arsenal imepigwa na Manchester. Na hapa Lionel. Angalia hata katika masuala ya mipira. Angalia kama hakuna timu katika mataifa haya, ukisikia Germany unasikia Bells goalkeeper alitoka hapa.
Hapo kuna Bayern Munich ya Germany, Borussia Dortmund.
Ukisikia wapi? Hapa hatari sana. Na hapa
Hapo kuna Sporting Lisbon, FC Porto, iko
hatari sana. Na huko maana mimi sijui mambo hayo. Angalia.
Italy kuna FC Roma.
Yaani vitu vya ajabu. Unasikia mpaka timu zingine hujaisikia, lakini utasikia mechi Imepigwa na, yaani usikie Manchester United imepigwa na Harambee Stars, hutaisikia, utasubiri sana.
Mwalimu unapata Malikia alikufa kule, mpira ikasitishwa, watu wako na stress sana.
Watu wako na stress maana Malikia alikufa juzi. Watu wana mpira itarudi lini? Mtumishi, hebu piga kwa akili yako.
Wanapigania remote kwa nyumba.
Hebu piga kwa akili yako. Ati World Cup leo inachezwa na gani? Na gani hapo? Na Germany na Harambee Stars.
Hakuna.
Nani ataangalia TV hiyo siku?
Hakuna.
Hakuna, watu wataenda shughuli zao. Angalia, watu wataenda shughuli zao. Kwa hivyo mataifa haya yako duniani, maana walikubaliana na sera za pembe ndogo, mtumishi, za pembe ndogo ufalme huu.
Ndio.
Lakini mataifa haya Ostrogoth, Heruli na Vandals walikataa. Kwa kukataa kwao wakang'olewa. Hata sasa yeyote atakayekataa maamrisho na mafundisho ya pembe ndogo anaenda kukataliwa mbali na anaenda kutupwa nje. Historia inajirudia wapendwa, historia inajirudia kwa sababu huyo alipoinuka kwanza akajifananisha na Mungu wa mbinguni. Zaburi, mtumishi, 18 aya yake ni ya pili.
Ndio. Kitabu ni cha Zaburi.
Angalia mahali alianzia. Ostrogoth wakamuonea mbali na Heruli na Vandals wakaondolewa. Zaburi 18:2. Soma mtumishi.
Zaburi 18:2 inasema hivi, kitabu ni cha Zaburi.
Ndio.
Inasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu,
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Na pembe. Kwa hivyo Bwana ni pembe ya nini?
ya wokovu.
Shetani akainua pembe mdogo ambaye ako na macho, ako na mdomo na huwa asikii, hana masikio. Pembe ya wokovu ni Bwana wa mbinguni. Huyu akaanza kujilinganisha na Mungu wa mbinguni. Alipoinua sera zake, Ostrogoth wakakataa, Heruli wakakataa, na Vandals wakakataa. Hata wewe mkaaji wa hapa panaitwaje? New Delhi. Ukikatana na mafundisho ya pembe mdogo, jiandae kukataliwa na watu, jiandae kutukanwa, jiandae kuondolewa. Sijui kama tunaeleweka mtumishi.
Tunaeleweka?
Luka 1 mstari wa 69. Angalia. Ndio sababu unaona ukafiri uko hapa. Ukafiri international uko katika pembe ndogo. Ostrogoth walipokataa mambo yake wakang'olewa. Heruli wakakataa wakang'olewa. Vandals wakakataa wakang'olewa. Lakini Portugal, Spain, Italy zikabaki. Soma mtumishi.
Ametusimamishia pembe ya wokovu
Bwana ametusimamishia pembe ya wokovu.
katika mlango wa Daudi mtumishi wake.
Kwa hivyo Yesu anaitwa pembe ya nini?
Ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu ni pembe ya wokovu. Ndiye ametusimamishia Bwana pembe ya wokovu katika Daudi. Pembe ya wokovu. Lakini huyo alipokuja akaleta pembe ndogo ambayo haisikii, lakini inaongea vile inavyotaka na inaangalia dunia vile inavyotaka mtumishi.
Ndio.
Sasa hii pembe ni mambo gani ambayo ilete, ambayo ilisababisha pembe tatu zikang'olewa, ambayo Yohana wa Patmo anaonyesha Ufunuo 13 mstari wa 5 na 6. Soma sasa.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 13:5.
13:5. Angalia, wakati Yohana anaonyesha mnyama huyu akaona ako na jeraha la mauti, dunia yote ikamsujudia joka, na dunia yote ikamsujudia mnyama huyu, wakisema ni nani anaweza fanya vita na huyu mnyama? Ni nani? Hata dunia sasa, mtumishi, ni nani anaweza fanya vita na huyu?
Ndio.
Hata Kenya inaweza fanya vita na huyu?
Hawezi.
Hata Marekani inaweza fanya vita na huyu? Huyu akikohoa dunia yote inatetemeka, inajikunja mkia.
Hawezi.
Soma.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Sawa.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42.
Ndio.
Akafunua kinywa chake
Akafunua kinywa chake vile unavyoona.
amtukane Mungu
Kwanza akatukana Mungu, pili akatukana jina la Mungu, akatukana maskani ya Mungu na wakao mbinguni.
na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni.
Mtumishi, akiwa akafunua kinywa chake amtukane Mungu, atukane jina la Mungu, atukane maskani ya Mungu na wakao mbinguni.
Ndio.
Kwani jina la Mungu alilotukana ni gani? Ndio maandiko yasema amejaa majina makufuru. Kumbe ukafiri uko hapa mtumishi.
Ndio.
Wamereplace Yesu. Hao wameona mahali Yesu yuko, wanamuondoa, anakaa pale. Mahali Mungu yupo, wanagonga Mungu nje, anakaa hapo. Ndio sababu maandiko akasema anajiingiza kwa siri, na anapojiingiza kwa siri, maandiko yanamuita kafiri, ni kafiri.
Kafiri yako hapo, alianzia hapo. Mtumishi, kila siku Mungu analeta wahai bwana.
Ndio.
Wewe usicheze na Mungu, Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Sasa jina la Mungu alilotukana ni gani? Mtumishi, Yohana 17 aya yake ni ya kwanza.
Ndio.
Anzia hapo.
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika
Yesu akayasema maneno hayo, akasema nini? Kwa hivyo Yesu anatoa sala ya mwisho, anainua macho yake kuelekea wapi mtumishi?
mbinguni.
Mstari wa 11 soma.
Inasema wala simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao akina Karanja, akina Njoki, akina Njuguna wako hapa duniani.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako
Yesu akasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu akasema naaja kwako nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu akasema ati anakuja wapi?
kwa Baba Mtakatifu,
Yesu akasema nami naja kwako Baba Mtakatifu. Soma.
kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Kwa jina lako ulilonipa. Kwa hivyo subiri kidogo mtumishi.
Ndio
Jina la Baba Mtakatifu linapatikana na nani kwanza?
Mungu
Alafu wa pili Yesu Kristo.
Yesu.
Baba Mtakatifu, jina la Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Maana anasema kwa jina lako ulilonipa mtumishi, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Lakini duniani sasa mtumishi, pakainuka Baba Mtakatifu mwingine.
Ndio hatari sana,
Huyu mzee, yaani huyu kuona amevaa miwani ni Baba Mtakatifu.
hatari sana.
Ni Baba Mtakatifu. Mtumishi, wacha tuonyeshe watu bwana.
Ndio.
Wacha tuonyeshe watu. Kuna kitabu kiko hapo kidogo kinaitwa Kitabu kama Hoya. Sijui kama utakapata mtumishi.
Yaani niko nacho kabisa.
Uko nako eh? Wimbo namba 38 na upatie mtumishi hapo Edward asome vizuri na tafsiri.
Mimi hapa
Wewe mfungulie tu.
hii ni form 33A hii. Kitabu na ukurasa
Sio ukurasa. Wimbo nambari 38.
wimbo
Tunataka kuweka hapa watu wajionee vile amejifanya Mungu wa mbinguni.
song number 38.
Maana maandiko amesema amekufuru, ametukana jina la Mungu na maskani yake, na wakaa mbinguni. Huyu amekufuru Mungu wa mbinguni. Sasa huyu amekufuru namna gani? Tunathibitisha mpaka kwa vitabu vyao. Ndio sababu ukaona mtumishi, soma kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Danieli
Danieli 8:12, soma hiyo.
8:12, kitabu ni cha Danieli.
Na ufungue macho vizuri. Tumeanza sasa kwenda mahali ambapo watu wanasema hii hapo huyu jamaa amekuja sana. Niliwaambia ujumbe sio watu waoga. Ukiwa muoga unakaa nyumbani unakunywa maji, kuna baridi.
Kuna wimbo aliimba, slow down teacher, you have come to my.
Hapa tunaenda vile ilivyo, tunafunua vile ilivyo. Soma mtumishi.
Kitabu ni cha Danieli 8 kahora mwalimu 8:12.
12. 12.
Hatari sana. Inasema na jeshi likatolewa kwake, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli.
Ndio. Sawa? Ndio. Nayo ufalme huu mtumishi.
Ndio,
Kuna kitu kingine tena nimesoma hapa mtumishi.
ndio,
Kumbe Biblia kweli ni pana. Angalia, kumbe pembe hii mtumishi, pembe hii ilipoinuka, kumbe pembe, ndio maana Danieli anasema ilikuwa tofauti na zile zingine.
ndio, naam, ndio,
Hizi hazikutukana Mungu, hazikuwa na masuala ya kiibada, lakini hii inapoinuka inainuka kama kanisa.
naa, ndio, ndio,
Ndio maana unaona pembe hii ni kanisa tena ni serikali, state and religion pamoja.
ndio.
Ndio sababu inaitwa Vatican City hii pembe. Ndio sababu unaona imekuja imetukana jina la Mungu. Maandiko yanasema namna gani? Soma mtumishi.
Inasema hivi, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli
Ndio. Sawa. Nayo pembe ndogo ama ufalme huu ama dini hii ikaangusha kweli, ikaangusha kweli hata chini.
hata chini.
Sali kweli iliyoangusha hapa chini ni gani? Yohana 17:17. Sawa mtumishi.
Inasema hivi, watakasa na ile kweli,
Maandiko anasema watakase kwa ile kweli, neno lako.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo ikaangusha neno la Mungu ambayo ni Biblia mpaka chini. Haikutaka kusikia Biblia ikisomwa, ikaleta tu vitabu twao tudogo tudogo, tunaitwa tukatekisi, tukalete tutabu kile tunaitwa tutabu twa maoya, tukalete mtumishi kitabu.
Ndio.
Soma kitabu yako, sijui kama umefika.
Akajiinua, akajifanya kama Mungu wa mbinguni. Unaona?
Tumefika.
Tumefika. Unaona kitabu hiki kinaitwa Catholic Printing School Nyeri. Ikaanzisha kanisa la kiserikali. Ndio sababu unaona kanisa hilo ndio kanisa peke yake linaitanishwa na serikali.
Ndio.
Roman Catholic Church. Ama ulidhani sitataja? Angalia, mimi nathibitisha. Nathibitisha mtumishi.
Ndio.
Imechukua mpaka jina la Mungu. Katabu haka kanaitwa Katabu kama Hoya. Wimbo namba 38 mimi naweka hapa. Mtumishi soma ukiwa hapo.
Nafikiri
Mike ni yako sasa, kuanzia sasa usome umalize, tuendelee na ujumbe. Barikiwa sana mtumishi Edward. Ka kitabu kako hapo, anasoma hapo, na wewe ukiwa hapo mbali soma hapo uangalie kanasema namna gani. Na ukisoma vibaya unajua Mungu anatujalia tutasoma.
Baba Mutheru arotura.
Tafsiri.
Nĩtũinĩre Baba Mutheru, Baba Mtakatifu na aishi.
Tafsiri kwanza. Barikiwa sana. Unajua kuna watu wanafuatilia kwa mitandao ndio sababu. Soma.
Nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Niende nikitafsiri ama niendelee?
Unasoma unatafsiri watu wapate kuelewa.
Nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ na tumwimbie sisi zote Kristo wa hapa duniani.
Angalia ni Kristo wapi hapa duniani. Soma.
Niwe ithe witũ na wa andũ othe, ndiye baba yetu na baba wa watu wote.
Uongo, mimi si baba yangu huyu. Soma.
Mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ.
Sawa.
Huyu ni kiongozi shujaa wa neno letu.
Maungamo yetu.
Mũrĩithi wa ma, Baba Mutheru. Mchungaji wa kweli, Baba Mtakatifu.
Lakini hiyo si ni uongo. Endelea mtumishi.
Ugai
Ugai na hinya.
Ugai na hinya na gĩtĩo ma, semeni kwa nguvu na heshima sana. Baba Mutheru witũ arotura.
Sawa.
Baba Mtakatifu na aishi.
Sasa swali tunauliza unapoingia kifungu cha pili, huyo Baba Mtakatifu ambao wanasema tunamwimbia anaishi wapi? Soma.
Atũraga Roma, munene wa arekio.
Ati
Anaishi Roma. Mkubwa wa wale ambao wamefanya nini?
Aya, peana microphone na kitabu. Angalia, kumbe Baba Mtakatifu wanasema anaishi wapi?
Roma
Roma. Lakini maandiko yalisema Baba Mtakatifu yuko wapi?
mbinguni.
Hata sala ya Bwana tunasema aje? Baba yetu ndiye mbinguni. Hatusemi baba yetu ndiye Roma. Baba yetu ndiye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Bi maana Baba Mtakatifu ako wapi mtumishi?
Mbinguni.
Lakini Baba Mtakatifu wa kanisa la Roma ako wapi?
Hapa ako kule Roma, Vatican.
Hiyo ni hate speech.
Hapana, ni wameandika vitabu tukanunua tukasoma tukapata evidence.
Angalia, ndio sababu unaona tunathibitisha mtumishi, ndio sababu tunathibitisha eti kwa sababu ni Baba Mtakatifu.
Ndio. Naam.
Maandiko yanaposema Baba amekaa katika kiti chake cha enzi na makerubi wanachukua kiti chake cha enzi na wenye uhai wanne, wazee wenye uhai wanne wanachukua kiti chake cha enzi, wakachukua mzee wakamweka kwa kiti, wakashindwa kuleta malaika, wakapiga watu chenga, wakachonga.
Ndio. Naam.
Na hii ni mbao, mbao ukipasua unapika nao githeri. Wakaweka, wakachonga malaika wa kwanza ndio huyu na malaika wa pili ndio huyu. Alafu wenye uhai wanne wakachukua wazee, mmoja ndio yule pale, wengine ndio huyu, watatu ndio huyo, wanne ndio huyu.
Naona
Baba Mtakatifu. Herudi walipoona hivyo, mtumishi, wakakataa, wakasema Bwana unatukana jina la Mungu.
ndio.
Wakang'olewa. Vados waliposema wakang'olewa. Orthodox walipoongea wakang'olewa. Kwa nini? Amekuja kupinga. 11:36 kitabu cha Danieli
Danieli 11:36.
36. Soma mtumishi.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Inasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
Sawa. Ndio. Huyu atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu. Kwa nini?
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Kumbe atafanikiwa mtumishi.
Ndio.
Haijasema atafeli. Atafanikiwa mpaka ghadhabu itafanya nini?
Itakapotimia.
Atafanikiwa. Huyu atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotembea. Huyu atafanikiwa katika ulimwengu. Atateleza, ataweka sera zake, Ataongea mambo yake, ataweka vitu vyake vyote mpaka ghadhabu itakapotimia. Maandiko amesema huyu amekufuru. Oh, kumbe huyu mzee ndiye anazungumziwa mtumishi.
Ndio.
Kumbe huyu ndio kafiri anazungumziwa. Samahani sana. Kumbe huyu ndiye anatukana jina la Mungu Baba Mtakatifu. Na maskani yake akatukana. Maskani ya Mungu ni gani? Wathesalonike wa pili mtumishi 2 kuanzia mstari wake ndio 3. Ndio sababu unaona wanazungumza waziwazi, wanasema huyo kiongozi the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh. Yaani huyu mzee ukimbambua ndani ni Yesu ako ndani. Angalia makufuru. Ukimbambua huyu mzee ni Yesu ako hapo ndani. Sawa mtumishi?
Hatari sana.
Sawa.
Waraka wa pili wa Paulo kwa mtume kwa Wathesalonike 2:3 Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ndio. Ehe. Sawa? Ehe. Sawa. Siku ya Bwana haiji. Kwa hivyo ukengeufu lazima uje kwanza.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Ngoja afichwe.
Hapana, afunuliwe, afunuliwe.
Ati afichwe. Maandiko yanasema afunuliwe kama vile tunavyofanya hivi. Usione watu wanasema oh, unajua hufai kuhubiri hivyo sana, usiongee sana, wewe hubiri kama Yesu tu, upendo upendo. Ngoja nikuulize, Yesu alihubiri miaka mingapi mtumishi?
Ni 3.5
Alafu mwisho wake akaishia wapi?
mbinguni, msalabani.
Mtumishi. Sasa ukisema tuhubiri kama Yesu, ukisema 13:32 Luka, sijui kama ndio hiyo mtumishi, angalia vizuri, wewe uko na Biblia. Tukihubiri kama Yesu, mtumishi, tuanze sasa ni uderi, tuhubiri kama Yesu vile watu wanatushauri.
Ndio.
Hubirini kama Yesu, usiingilie sana. Preach Christ and him crucified. Kwani Yesu ako msalabani sahi?
Hapana.
Maandiko anasema wenye haki ni wanaofuatana na mwanakondoo kila aendako. Swali, mwanakondoo sahi yuko wapi? Yuko msalabani?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo sitahubiri niwaonyeshe watu. Nitahubiri nipeleke watu mahali mwanakondoo yuko. Mwanakondoo yuko wapi? Yuko katika hekalu la mbinguni, mahali patakatifu mno. Hapo ndio nitakupeleka. Na hapo mahali patakatifu mno kuna nini? Kuna amri 10 za Mungu. Hapo ndio nitakuhubiria. Soma mtumishi.
13:32. Akawaambia, nendeni.
Hata 31. Soma.
Saa ile ile Mafarisayo kadhaa wa kadhaa wakamwendea wakamwambia, toka hapa
Walimkujia Yesu akamwambia, wakamwambia sikiza Yesu, toka hapa.
uende mahali pengine,
Toka hapa enda mahali pengine, achana na miuderi.
kwa sababu Herode anataka kukuua.
Sababu Herode, angalia vizuri. Kwa sababu Herode anataka kukuua. Soma.
Akawaambia, nendeni mkamwambia yule mbweha.
Yesu akawaambia ati
Nendeni mkamwambia yule mbweha.
kumbe Yesu alijua mbweha anapatikana katika ufalme gani? Wa Warumi.
Waroma.
Nendeni mkamwambia yule mbweha.
Inaendelea kusema, tazama leo, kesho, leo na kesho,
Leo, kesho. Leo ni Wednesday, si ndio?
Wednesday, ndio,
Leo Wednesday na kesho Thursday natoa pepo na kuponya wagonjwa.
na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Siku ya tatu nakabilika. Yesu akasema nendeni mkamwambie nani?
Mbweha.
Wewe umefika kiwango cha kuita mtu mbweha.
Jaribu ite sasa chief.
Sasa ukiniambia nihubiri kama Yesu, unatarajia aje? Lazima vitu vingine tuangalie mtumishi.
Ndio.
Yesu anasema leo na kesho niko hapa. Hata sisi tuko hapa leo na kesho tuendelee. Tumalize sabato tuondoke tuende nyumbani mtumishi.
Ndio.
Na tuende kupumzika. Ukisikia tunaenda nyumbani, tunaenda kupeka maspika kama haya mtumishi.
Ndio.
Maeneo mengine watu tena wasikie ujumbe majuma mawili. Sisi huwa tupumziki. Kila siku ni kutangazia watu wajihadhari na ufalme huu. Sio ukae kae hapo, wajihadhari na ufalme huu mtumishi.
Ndio.
Maandiko anasema lazima afunuliwe. Rudi Wathesalonike mtumishi mahali ulikuwa.
Inasema hivi.
Lazima afunuliwe yule mtu wa kuasi. Kumbe huyu ni mtu wa kuasi. Soma.
Haya tuanze, inasema mtu awaye yote.
Si kuanza kuniambia bwana wacha kuhubiri hubiri hivyo. Wewe hubiri tu mambo mengine. Usiingilie watu. Usiingilie. Ulikuwa unataka tuingilie nani? Hatuwezi ingilia punda, maana punda huwa asome Biblia.
Tutaingilia watu ambao Bwana mtumishi wamekataa kusoma neno la Mungu.
Punda anajua kibanda cha bwana yake.
Aya, mtumishi, soma hilo andiko, Isaya 1 mstari wake ni wa 3.
Kitu.
Angalia. Siwezi ingilia punda.
Cheza na wahai au.
Mtumishi, wacha Mungu aitwe Mungu bwana. Wacha Mungu aitwe Mungu. Ukiomba Mungu atakujibu.
Amina.
Angalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia Isaya 1 mtumishi.
Isaya 1 inasema hivi, ng'ombe anamjua bwana wake.
Inasema aje? Ng'ombe Mwalimu akatufundisha hapa jana, hata ng'ombe akikuona kwa umbali anaanza kupia. Oh, maana ameona yule huwa anampatia nyasi amekuja. Ng'ombe anamjua bwana wake, na punda.
Na punda ajua kibanda cha bwana wake.
Punda akipita anajua kibanda cha bwana, hawezi ingia kwa kibanda kingine. Anajua hiki ndio cha bwana wangu. Alafu
Na bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii.
bali Israeli Watu wangu hawafikirii. Mungu anasema watu wangu hawafikirii. Afadhali punda. 8:7 kitabu cha Yeremia. Angalia, afadhali punda anajua ukimgonga mtumishi, hata ukimpeleka kule chini anajua kwao ni hapa, anaenda aingie.
Ndio. Hata nimekutana na mwingine pale, ako na mkokoteni na maji na hana mlinzi,
Hana mlinzi na anajua mahali anapeleka maji.
anaenda home.
Aya. Soma Biblia upate maarifa. Soma mtumishi.
8:7 kitabu cha Yeremia inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao,
Koi koi. Sawa? Soma. Na korongo wanaangalia wakati wa kuja kwao.
bali watu wangu
Mungu anasema bali watu wangu, wakaaji wa New Delhi na watu wengine wanasikia sauti hii, bali watu wangu, watu wangu hawasijui amri za Bwana.
hawazijui amri za Bwana.
Angalia, Mungu anasema afadhali ndege koi koi huwa na bayuwai wanajua nyakati zao zilizoamriwa, lakini watu wangu wamekataa amri za Bwana. Watu wamekataa. Yaani ukitaja amri wanasema hatuko chini ya sheria Bwana, tuko chini ya neema. Hawataki amri za Bwana. Mungu anasema afadhali punda na ng'ombe. Sijui kama tunaelewana mtumishi.
Sana.
Mungu anasema afunuliwe. Rudi Wathesalonike mtumishi. Wathesalonike wa pili, mahali umeachia mtumishi, Bwana akubariki sana.
Haya, inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana
Ndio. Haiji siku ya Bwana.
haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu,
Usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
mwana wa uharibifu. Huyu ni mpingamizi. Ama sawa, huyu mwenyewe akivaa nini? Akijionyesha nafsi yake. Kumbe yeye anapinga Mungu na anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndio nani.
Ndiye Mungu.
Ndio sababu unaona hata anataka kukaa hekaluni mtumishi.
Ndio.
Mungu aliamwambia Musa, nijengee hekalu ili nipate kukaa pamoja nanyi. Huyu alipokuja akakataa kukaa State House, akakaa wapi? Kanisani. Kwa hiyo usimtafute State House, na ni kiongozi wa dini na ni kiongozi wa serikali, lakini ukimtafuta unamtafuta katika hekalu. Maandiko akasema namna gani? Aliangusha kweli hata chini, akakataa Biblia mtumishi.
Ndio.
Alikataa Biblia kivipi? Akachukua nafasi ambayo si yake, kujifananisha na Mungu. Timotheo wa kwanza 3:1 mtumishi, barikiwa sana.
Kitabu ni cha Timotheo.
Akakataa Biblia na akachukua nafasi, akaanza kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ako aje? Mtumishi soma.
Inasema 3, na ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu,
3:1. Sana. Kama huyu mzee si ametaka kazi ya askofu.
ndio atamani kazi njema,
Akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Soma.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Qualification za askofu inapaswa kuwe ni mtu ambaye halaumiki. Hiyo ya kwanza.
mume
Ya pili, askofu lazima awe mume.
wa mke mmoja,
Ati askofu awe mume wa nani?
wa mke mmoja.
Sio askofu asikuwe mke wa mume mmoja. Hilo andiko kwa Biblia hakuna. Ukisikia askofu mwanamke, ati askofu Susan, askofu fulani, ujue alipotea kitambo, anahitaji Yesu amuokoe. Hakuna askofu mwanamke kwa Biblia. Mtumishi, ati askofu Res, kuna kitu kama hiyo, Bishop Res ama Pastor Res ama Shepherdess, hiyo kitu haiko kwa Biblia mtumishi.
Ndio. Hakuna. Ndio.
Haya, ameharibu sasa. Huyu jamaa ameharibu mtumishi. Hakuna kitu kama pastoress, shepherdess, bishopress, hakuna kwa Biblia. Maandiko yanasema bishop ama askofu lazima awe mume wa nani mtumishi?
Wa mke mmoja
Wa mke mmoja. Lakini ukimwangalia si ako na pete.
sana.
Mke wake ni nani huyu mzee? Umewahi muona?
Hatujawahi muona hata kwa gazeti.
Hayuko. Mume wake, mke wake hayuko. Kwa sababu unaona Mungu anazungumza mtumishi. Aya yake ni ya 5.
Ndio. Aya 5 inasema yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Aya ya 5 inasema namna gani? Kama huyu anajua kusimamia nyumba yake huyu.
ana ndio.
Huyu si ni bachelor. Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe.
Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atajitunzaje kanisa la Mungu?
Ndio. Wewe atatunzaje kanisa la Mungu? Atajifikiria, hajui kutunza jamii yake, hajui kutunza watoto wake, atatunzaje kanisa la Mungu? Atatunzaje? Ndio sababu Mungu anasema mtu kama huyo hawezi, qualifications zake hazipo kuwa kiongozi wa kanisa, haifai kabisa. Ndio sababu unaona anatukana jina la Mungu mtumishi. Na ndio Mungu, kuna sababu ambayo Mungu anazungumza hivyo, maana mzazi anajua kuendesha familia yake.
Ndio.
Maandiko anasema mume ni ndio kuhani katika nyumba yake.
Ndio.
Kwa hivyo mwanaume, wewe ndio kuhani, unaita mke wako saa ya jioni ama asubuhi, unaita mke wako na watoto wako, mnasoma Biblia, wewe ndio unaongoza na mnaomba kama familia. Wewe mwanaume ndio askofu wa nyumba yako, wewe mwanaume ndio kuhani wa nyumba yako. Kwa hivyo akishajua kutunza nyumba yake mtumishi, hata kanisa la Mungu atatunza, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Huyu anafanya maombi na nani?
Asijui.
Ndio Mungu akamwona kitabu gani mtumishi? Mhubiri.
Mhubiri 8.
Mhubiri 4 ngapi? 4:8. Anzia hapo. Mungu aliona kitabu akasema huyu haqualify. He does not qualify. Credentials zake haziko. Lakini dunia yote mtumishi wanasema ni nani anaweza fanya vita na huyu?
Ndio.
Dunia hakuna mtu ana question. Dunia yote wanamwangalia, soma.
Inasema kuna mtu aliye peke yake
Mungu aliona kitambo akasema kuna mtu aliye peke yake kama huyo mzee. Soma.
wala hana wapili wake.
Ana wapili wake. Soma mtumishi.
Naam, hana mwana
Ana aya, huyu hana mwana, hana ndugu.
wala ndugu, hata hivi amali yake haina mwisho.
Yaani ana pesa nyingi, ako na mali nyingi. Yaani huyu ni tajiri mkubwa. Dunia yote inamwangalia yeye. Dunia yote inakopa kwake mtumishi.
Ndio.
Dunia yote hata Kenya wanakopa kwake. Ana mali nyingi. Soma.
Wala macho yake hayashibi utajiri.
Macho yake haishibi utajiri.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi hii
Anauliza ni kwa ajili ya nani nafanya kazi hii?
na kujinyima nafsi yangu mema?
Na kujinyima nafsi yangu mema.
Hayo nayo ni ubatili.
Mungu anasema hiyo ni ubatili.
Naam, tabu kubwa.
Ndio. Ni taabu kubwa.
Afadhali kuwa wawili
Afadhali na mzee usikilize, na wadogo wako wote wasikilize. Afadhali kuwa wawili kuliko wewe peke yako ukiwa hivi mmoja.
kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Kuna kazi. Anapata ijara njema. Soma.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake.
Wakianguka mmoja wao. Sasa ako kwa wheelchair. Nani anamuinua? Bodyguard. Angalia. Sasa ako kwa wheelchair. Na ni Mungu. Sasa ako kwa wheelchair. Bodyguard anamuinua. Sawa mtumishi.
Lakini ole wake aliye peke yake
Ole wake. Mzee, ole wako ukiwa peke yako.
aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Angukapo. Soma.
Tena wawili wakilala pamoja,
Tena. Hiyo inaitwa family life. Wawili wakilala pamoja.
hapo watapata moto.
Hapo mzee, joto yako unapeleka wapi?
Na anakulanga vizuri huyo.
Anakula vizuri mutura, anakula nyama, anakula pombe. Mtumishi, ai, mhubiri unasema kitu gani?
Ndio.
Ati anakula pombe. Ai, umekuja sasa. So wacha nikuwekee video saa hii. Mtumishi, wacha niwekee watu video.
Ndio.
Unajua watu wanasema huyu mzee, mhubiri hapo umekuja sana. Anakuja pombe namna gani? Angalia mtumishi. Haya. Mungu atusamee. Mungu atusamee kabisa. Mungu atusamee. Angalia mtumishi. Soma mtumishi, mahali umeachia.
Inaendelea kusema
Angalia. Ala. Yaani Mungu mtumishi ndio hii hapa, ndio hii hapa.
ndio.
Angalia, ngoja nikuonyeshe. Unajua mtu anaweza ukurasa wa 127 katekesi mdogo. Ukurasa wa 142 samahani. Ukurasa wa 142.
142.
Ukurasa wa 142. Angalia pombe huko ni kama chakula. Angalia. Ndio huyo mzee.
Soma kwanza ndio tuangalie.
Katekisimu ya
Ndio huyu ako na pete na ana mke. Anakula vizuri, nyama choma, sausages, yogurt, pizza, hiyo vitu vyote anakunywa mpaka anakunywa na pombe, anamalizia na kamnyweso kidogo.
ndio pizza.
Soma mtumishi.
Hii ni kitabu ya katekisimu ya maswali na majibu
Ndio sababu Mungu anasema watu waondoke kusoma.
inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Na huyu mzee soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je? Ehe.
Jibu, si makosa kunywa pombe
Jibu. Wanasema si makosa kunywa pombe.
au kuvuta sigara.
Wameshasema si makosa. Kwa hiyo wewe kunywa, wewe vuta, enda kanisani. Ndio sababu unaona ndio kanisa peke yake mtumishi.
Ndio.
Oye padri akimaliza kufanya misa, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Ndio.
Akimaliza hivi jioni kama saa hii ukikutana naye anatembea akishika ukuta hivi, amelewa bwana, hata hajiwezi. Anaenda nyumbani. Ngoja uone madhara ya pombe. Ndio wachana nyimbo bwana.
As every good German party, he could not miss the toast with his beer in
Angalia. Angalia, akaletewa pombe. Mwingine ndio huyu mdogo wake anamwambia mzee, kunywa kunywa vizuri tu. Akaletewa. Baada ya kuletewa, angalia amelewa. Angalia. Angalia. Pombe ndio hiyo. Kanisa. Pombe. Ndio hiyo, ashalewa. Hata hajui anasema nini. Sasa anasema nini hapa? Mtumishi ashalewa, hata macho ukiangalia mzee ashalewa.
Naam.
Yaani akaangalia, yaani huyu mtu maandiko anasema mtumishi, Ufunuo 18 mstari wa 4.
Ndio.
Nafikiri umenielewa. Ufunuo 18 mstari wa 4. Tunakuja kuendelea na ujumbe huo Mungu akitujalia, maana tuna mambo mengi ya kuambia watu.
Ndio.
Bwana akitujalia. Soma mtumishi.
18:4 inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Mungu anasema unaposikia ujumbe huu, ufanye kitu gani? Soma.
tokeni kwake,
Mungu anasema tokeni kwake, sio ukae kwake. Anasema tokeni kwake.
Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ndio. Msishiriki dhambi zake. Ndio. Kwa nini? Alafu Mungu anasema unaposikia sauti hii, jiandae kutoka ndani yake. Jiandae, uwe Muislamu, uwe wapi, bora umesikia sauti hii na ukaona kwamba hapa kuna hatari, anasema jiondoe, toka ndani yake, ukuje kwa Yesu Kristo akuokoe.
Amina.
Yesu anataka kuokoa na akufanye kiumbe kipya. Usije ukaingia katika mitego ya dunia hii. Mungu anataka upate kuelewa ujumbe wa kweli. Tunakuja kuendelea na ujumbe huu siku ya kesho mtumishi. Tumefunga kwa sababu ya muda.
Ndio.
Lakini Mungu anasema tuandae mioyo yetu, hata mimi nikiwemo. Sitaki nipatikane nikiwa ndani ya Babeli. Yaani mimi niwahubirie ujumbe huu wote, alafu mwisho tena mimi nikuwe mtu wa kupotea, niingie motoni. Ah, hasara gani? Si ni hasara kubwa sana mtumishi.
Ndio.
Yaani hatufai. Hata mimi nianze kujiandaa kuondoka kama nitakuwa niko katika sehemu hii. Naomba wale tumeketi tuweze kusimama. Na kama unaweza kufika hapa mbele ili tufanye maombi kwa pamoja, karibia sana kama unaweza. Tunafanya mkutano huu, tunamaliza hapa, tunaelekea maeneo mengine. Lakini Mungu akitujalia mtumishi, tutaandaa mkutano wa majuma mawili ama majuma matatu hapa.
Ndio.
Tuanze kuonyesha watu mambo ambayo yanatendeka na mambo ambayo yamejificha, watu hawafundishi. Hiyo ni kazi yetu tutakuja kuifanya. Kwa hivyo kama uko hapa, nakuomba tu tukiweza tukaribia hapa kwa pamoja ili tuweze kumaliza ombi tunapoelekea nyumbani. Bwana awabariki sana, Bwana awalinde, awahifadhi, awatunze ili tuweze kukutana siku ya kesho panapo majaliwa yake. Asanteni sana watumishi, asanteni sana, asanteni sana, mbarikiwe sana. Nataka tuombe alafu tuende nyumbani. Mungu akitujalia tukutane siku ya kesho. Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika jioni hii. Umetufundisha maneno mazito ambao wengi wetu hatukutarajia kwamba tutaweza kusikia. Tunakuomba Bwana, maneno haya vile umeyaleta kwetu, yakae katika mioyo yetu, yatufinyange, ili Bwana tukapate kufanya uamuzi ambao ni wa busara katika maisha yetu. Kristo, tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie kila mmoja wetu amani yako itokayo mbinguni, ili Bwana tukaweze kuishi maisha ambayo yatakupendeza. Tunapotawanyika kipindi hiki tuelekee nyumbani, tunakuomba Bwana ukaandamane na kila mmoja wetu. Zaidi ya yote Bwana, tukutanishe siku ya kesho panapo majaliwa yako, ili tuweze kuendelea kusikia sauti yako. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, hata wale wanasikia sauti hiyo wakiwa nyumbani na karibu. Bwana, kuwa pamoja na kila mmoja wao. Tusamehe dhambi na makosa, mapenzi yako yatimizwe katika Kristo, tunaomba tukiamini. Amina. Mubarikiwe sana, tukutane siku ya kesho panapo majaliwa.